Mtazamaji wa Fety Media, ni matumaini yangu umzima wa afya kabisa. Siku ya leo bado tupo Mwanza, huku kuna mambo ambayo yanaendelea. Kuna hapa tunaweza kama unavyoweza kuona kuna nyumba ambayo ina ushirikina mwingi sana, na tumeweza kubahatika kuwepo na mwenyeji ambaye anahusika na hii nyumba. Hii nyumba naweza nikasema ni nyumba ambayo imesumbua sana hapa jijini Mwanza. Ushirikina ni mwingi sana ambao umetokea ndani ya hii nyumba. Vipi kaka?
Kama kawa.
Bishi vipi?
Fresh fresh.
Uko poa?
Niko good.
Okay, labda kwa majina unafahamika kama nani? Oh, umesimama hivi kidogo?
Kwa jina nafahamika kama Madiji bwana.
Okay, Madijo. Tumeambiwa kwamba wewe ndo mwenyeji wa hii nyumba na ukasema tuendeni katika hiki chumba. Ni kwa nini umesema tuanzie katika hiki chumba?
Nimesema hatuja katika hichi chumba kwa sababu hichi chumba ambacho nilikuwa nakaa mimi, sivyo? Nalala mimi, mambo mengi ambayo yalikuwa yanatokea yalikuwa hata huku chumbani kwangu mwenyewe nayaona ile fact, yani action kwa action, sio kwamba nini, kwamba tu kila labda nasikia hapa chumbani kwa Martha sijui labda au chumbani kwa mdogo janja kinalia, hamna, yani huko kabisa mimi nalala tu yani upo tu kuna bedi unashtuka hivi unashangaa tu huyu matweni kuna kona huyu kama tu jeneza limepita fulani ndani ya nyumba sasa, yani linapita kama mbona imetokea kama imetokea sijui imetokea sasa tu chwa linapita mlangoni.
Ndani ya nyumba.
Alafu mlango hapo mlango umefungwa, bali linapita kama tu kama hewa fulani hivi.
Shida ni nini katika hii nyumba? Nyumba yenu labda ilikuwa na migogoro. Kwanza nataka nifahamu wewe ni kama nani, ina maana ni mtoto wa mzee wa mwenye nyumba.
Ndio mimi ni mtoto wa pili wa mzee hii nyumba. Wa mzee wa hii nyumba.
Katika hii nyumba labda pengine kuna kitu labda ishatokea migogoro, yani katika ile familia pengine labda kuna ndugu yako ama wewe mwenyewe, mmoja kati yenu. Kwanza mpo wangapi?
Kwetu tuko wanne.
Ishatokea mmoja labda kataka mali.
Hapana.
Shida ilikuwa ni nini labda pengine katika hii nyumba yenu?
Hii katika hii nyumba yetu bwana, mimi nakumbuka mzee katika kujenga jenga hii nyumba alinunua huu mji akajenga hapa, sivyo? Kujenga tumeishi ishi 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 kuishi ishi tu, mara tu ghafla kuna mzee fulani, kuna upo msingi fulani hapo kwa pembeni yetu.
Hapo nyuma.
Kuna msingi kapo hapo. Umeona? Au kama msingi huo mji tulikuwa tumenunua kama sio sasa yule yani mji wetu umesogea sogea yani sivyo? Sasa tukashangaa huyu mzee amekuja pap anajenga ule msingi unaingia hadi kwenye mji wetu kabisa huko yani. Pap. Sasa mzee ikabidi aseme wewe vipi? Mbona huu mji kwa mimi kuanzia ni hapa ndio niliponunua mimi. Na nyie mnakuja kujenga hadi huku kwangu vipi? Vipi? Hapo tayari umeshajenga sasa hapo mzee hakuwepo. Umeona bidi tumpigie simu. Vipi? Hapa sisi tumenunua mji sijui nini na nini. Mwambie mzee huu mji nani si hati yetu yani urefu wa mji wetu ni kama hadi hapo mbele sivyo?
Alafu amezidisha.
Yani amezidisha. Akawa mbishi. Sijui na nini, tukamwambia hapa hamna kujenga. Hamna kujenga, dingi ibidi yake tu mgoma, hamna kujenga. Hamna kujenga. Sijui na nini. Hadi leo maana yake msingi upo hadi leo hajajengaga ile nyumba. Aisha tu
Msingi.
Hamna kujenga. Taona fresh sijui na nini. Poa na yeye na nini sijui na nini. Kaongea tu maneno sasa. Sisi hatukuyawaza sana, tukasema fresh tu. Achana naye, huenda tu ndo wala maneno tu. Fresh poa poa. Tukakaa kama ndani ya wiki mbili hivi. Tunaishi. Mama chumbani kwangu nashangaa tu. Kama upepo ukapiga upepo fulani tu. Mimi nikashtuka fulani siku za kwanza kwanza hizo. Nikasema, "Oe, usiku nikakupuka upepo kama ajabu." Nikasema, upepo vipi?
Na nyumba ilikuwa na vioo nasikia.
Na vioo yes, upepo ulipopiga mpaka umepiga sana mpaka ndani, sasa nyumba na vioo.
Au kufunga vioo.
Sasa vilirudishiwa. Sasa upepo ulipopiga ukanishangaza. Ikabidi niamke. Nikaenda kwa madogo janja. Madogo janja wamelala tu. Bigi ametulia, sijui ndo yani ndo sijui ndo kama ndo unaanza kuingizia, unaanza kuingilia kwangu pale kupitia pale. Yani umeona kama hapa dirisha langu ndio hili hapa. Yani ulikuja huyu upepo piga. Hapo hapo kuna kioo, sasa baki mimi nikabaki nashangaa. Mbona unapiga tena upepo hapo ndani kuna kioo? Sema labda feni. Feni zimezimwa tu, vitu viko fresh chini, sivyo? Nikabidi nimamishiwa bigi.
Bigi, uliona sikia kitu chochote ndani mtu umepiga tu yani kama upepo yani umepita nguvu.
Ni blaza zako sasa.
Blaza yangu. Bigi akaniambia hamna. Ila sema si mimi nililala sina elewa ile. Yani hata nilikuwa sielewi, sijui ndo kama nao ndo uliwapitia tu, yani lijini likakalala. Umeona? Nikasema fresh. Mimi nikalala. Kesho yake tena bwana tuna madogo janja wa kike huko. Hivi kitu kelele. Mama mama. Nini? Kama sijui mtu kuna kona. Kuna yenyewe hii huku njoo nikuonyeshe. Umeona? Yenyewe hii pale. Ile pale kuna kamti pale. Hapo hata miti yenyewe mnayoiona hii. Yaani tumekata mara kibao humu ndani. Tunafanya kazi ya kukata inakuwa.
Wakati mnaishi hapa?
Lakini tunaishi sasa humu ndani. Tunakata inakuwa. Sasa tukaanza kujiuliza nini? Baada ya mauzauza sasa yakaanza kutokea tokea ya kuzidi sasa.
Sasa miti ilikuwa inaoteje elfu ndani?
Yaani sasa hapo fikiri tulikuwa tunaelewa. Ndio baki tunashangaa. Kwa nini? Basi kwanza ile ya mwanzo mwanzo
Ya maana hii nyumba ina muda gani mpaka sasa?
Hii nyumba
Tangia tukio hili limetokea.
Hii kama mwaka jana.
Mwaka jana? Mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 10.
Jamaa miezi 4 nyumba.
Yeah.
Masiara mwaka mimi nimechoka.
Yaani hata rangi yani sielewi sijui ndio hivyo. Yaani ndio hiyo miuzauza sijui ndio nini, yaani rangi yenyewe tu ndio hivyo nyumba ikipauka nini.
Sasa kama mwaka jana mwezi wa 10 inakuwaje? Wewe mwaka jana unajua ni 2022, huu ni mwaka 2023.
Yaani hawezi mimi ndio kama hivi mazingira unavyoona hivi. Tumekata sana kama hivi. Tukawa tunajua basi mwanzo tukasema basi labda simenti kujenga vizuri, labda mizizi chini ilikuwepo, tukakata huo mti huo hapa. Ndio kwa kwanza kwanza. Tumekata nini unavyokata? Ndio kwa inabidi sasa kusta. Ukikata unavyozidi unakata kama leo umekaa ndani ya siku mbili tatu unashangaa tena mti huu unakuwa tu. Sasa najiuliza huu mti shida
Jamaa hapa alafu hapa chini kuna sementi ila mti umeota.
Ndio hivyo
Ona miujiza.
Sementi ile pale ile. Tukasema da. Huku hapa kwa kwanza hapa sasa tuliposimama penyewe hapa. Hapa hapa hapa.
Hapa chini.
Kona kama hiyo hapo hiyo. Uko kwa tukitoka huko shangaa tu. Hichi ni chumba cha maza.
Kiwa.
Hichi huku.
Yeah.
Yeah. Huku ndio kulikuwa toilet. Unaona? Haya Yeah.
Yeah, choo cha ndani kwa ndani na
Hapa penyewe hapa. Yaani nilikuwa kushangaa unaamka mtu kutoka nimeamka chumbani. Ukifika unashangaa tu unaona tu jeneza linatoka hapa. Linatembea, unaona hapo kwamba linatembea.
Hapa tena.
Kote kule. Mpaka yaani inakuja hivi kifika kule inapotea tena ulio.
Jeneza.
Haulioni. Inatembea yani mazingira. Sasa vile tumekuwa hapo ikikuja tu hivi. Naenda kujua nani mtu yule mshtuko ule. Lile kufika kule. Sasa ile hali tukawa tumeanza kuiona watu wote wa humu ndani. Sio mimi, sio madogo janja, sio Bigi. Sasa tukabidi tuanze kuogopa.
Kuogopa.
Bwana, hivi ndani humu kweli tulikuwa tunaota ndoto za kila siku usiku au ndo vipi? Bwana, Dingi naye akasema hii hali nimeiona kweli. Dingi yangu mimi alikuwa ni mtu wa kusali sana. Akawa jitahidi na sali sali sana, ndio hivyo hivyo tunaishi sisi tunakuwa ngali. Bado mazoezi ndani kuja pita pita inakuwa.
Inakuwepo.
Inakuwepo. Tukabidi hii nyumba baada ya kukaa kaa sasa hivyo. Mzee akasema hivi tuende kwa mtaalamu. Mzee wangu akatoka hapa mpaka kule ng'ambo. Umeona? Ng'ambo huko unajua sio ya kutaja hii ni chini tu kaenda kafika. Kafika kule bidi sasa tuende kama kwa familia tuseme leo maana watu tunaelewana. Pap kaanza kutueleza shida nini? Bwana sisi mambo yetu ni hivi na hivi na hivi na hivi. Akasema aha. Nyie kinachowasumbua katika ambako mlikuwa mnaishi kuna mzee ambaye mmezinguana naye kitu chochote kile. Yaani kugombana. Sasa mimi mzee wangu akasema hapana, kwa sababu hakuweka ile 100% kwamba yule mzee kama hindi, sivyo? Yeye mwelekeza kiroho safi kwamba oya hapo upo jenga ni kuna mji wangu, umeona? Akasema hapana, Yaani kama mtu yote zozana naye kuhusu kitu chochote kile, kuhusu kitu chochote, akasema mimi nakumbuka tu kuna kitu kimoja nani kwangu pale niliponunua mji kule pembeni hapa. Nimejenga nyumba yangu safi. Ghafla tu kuna mzee fulani hivi naye alinunua mji pembeni yangu. Ujengaji wake akaja akaingia kwenye mji wangu. Watoto mimi sikuwepo, wakabidi wanipigie watoto zangu kwamba wewe mzee, hapa katika mji wetu kuna mzee ameingia hadi
Hivi naweza nikapaona hapo sehemu ambapo mlikuwa mna nani mnagombaniana.
Yeah.
Utendo. Ni huko?
Hata huko kupitia huko.
Huko kwani kuna mlango?
Naam. Huku mlango kwa huku mlango wa huku na madirisha.
Ndio tupitie mlangoni sasa. Maana unajua tumebeba makamera tena huko.